Give you a deeper secret. Na hii Mungu aliweza kuniambia nilipoletewa na washirika wengi sana mahitaji yao, nikamwendea Mungu sana nikimwomba kujua hali zao. Mungu kuna maneno aliyoniambia kuhusu jangwa. Akaniambia jangwa sio mahala pa kukaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia huyo mwingine, hata kama uko jangwani hautakaa milele. Sio mahala pa kukaa milele. Point number 2. Jangwa. Unapoingia katika jangwa, hauendi peke yako, uko na Mungu aliye upande wako. That is another secret. You are not alone. Although kuna jangwa ya kujipeleka. Kuna ndio umetwaraga jangwani. For example, nitumie example mbaya, nitatumia na my friend hapa. Ũngĩnyitwo kwene rĩ, na useme hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Ukikamatwa kwa wenyewe wewe utakuwa all over kwa mtandao. Teguo thikũ ici kũhana. Na kwanza utaitwa pastor. Kai. Siku hizi hata mtu ambaye si pastor, ili mradi tu ni wachache, akipatikana na kando inasemekana pastor wa buru na ni maheni. Ukipatikana kwa mtu we ulikuwa wajio kuguru ri otembea kama ati umepigwa risasi ya mguu we. Uvunjwe mguu. Hiyo ni jangwa ya kujipeleka. Hata kama utaenda na crutches na huo mguu uwe mlemavu kabisa, hiyo ni jangwa. Ona ũngĩgoka mbere-inĩ ya Ngai ũnjĩre hoera tu igũrũ rĩũke, hiyo ni jangwa, ni wewe uliyejipeleka. Lakini jangwa ya Mungu hauendi peke yako, unaenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, la nne la jangwa, Mungu akaniambia, ukiwa jangwani usiombe Mungu akutoe jangwani. Wakati huu uko jangwani, omba Mungu akusaidie kuvumilia. Listen, ukiwa jangwani, nimesema ya kwamba there is an entrance and there is an exit. Kuna mlango wa kuingilia katika jangwa na kuna mlango wa kutoka. Ukiwa hapa katika jangwa, usiambie Mungu nitoe kwenye jangwa. Ambia Mungu nisaidie kuvumilia mpaka nitokee vile unavyotaka. Unapoombea hapa katikati, na unajua wengine wanachoka wakati they are almost to the exit. Anaambia Mungu akiwa hapa, tafadhali nitoe. No kera Ngai nĩngũkua ona ũgekuithia. Kama Elijah. Si maandiko yanasema alilala pale. Wanakera Ngai njũraga. Naambia Mungu sasa ninakufa. Jezebel ameongea. Sasa it's my time. Ningukua. Ukiwa hapa, Mungu akiona uta give up atakutoa. Lakini akikuondoa kwenye jangwa, anakuleta hapa. Lakini elewa, kwa sababu alikuwa anataka kitu kutoka kwako, utaendelea na jangwa. Siku moja you will come back na hautakuwa hapa, utaanza from the starting. Kilichonishangaza kabisa katika jangwa, unapoondoka kwa jangwa kabla haujaikamilisha, gutire continuation, you go back to square one. Unaanza kumanuva again nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya harĩa. Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũtũre ũkĩũraga? Ũtũraga ũraga tondũ nĩ worire rĩa mbere. Unatoroka kwako kwa sababu ulipata nafasi ya kutoroka the first time. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka aone kana kwamba ulikuwa umekata kauli ya kukaa huko. Rĩu no nginya kũrĩũkaga kĩũndũ. Agocwo Mwathani. Jane ndũrĩ wora ndũkanore.
Muthenya ũrĩa ũkoha mĩrigo ũgatũĩka nyarũgendo mpaka Mungu ahakikishe ya kwamba umekamilisha. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God so much today. We have the secrets. Atukuzwe Bwana Yesu. Secret number 1 tumepewa tatu. Ya kwanza ilikuwa gani? Yes. Ninaisikia kweli? Nasikia pande ndio wanaongea sana. Yes. The bread. Kubali kula mkate. Kubali kula mkate. Ni mara nyingi, ni mara ngapi umekula mkate kutoka mbinguni? How many times this week umekaa umesoma Biblia? Ni mara ngapi umesoma? Ongea ukweli. Hata ninaangalia ndugu zangu pale, nilikuwa ninawaangalia. Leo nimepata nafasi ya kuangalia na kukagua pale nyuma. Majority wako TikTok. Majority wako kwa mtandao. Hata nimeona mmoja ameweka kitu saa hii. Neno likiendelea nimeona ameposti. Nikajua oyo. Nimeona ameposti hapa. Unaposti wakati ambapo tunapokula neno la Mungu. How many times umekuwa deceived na shaitani? Unaingia TikTok kwa sababu kuna net wa free. Na wakati huu ndio Mungu amekuja na mkate tuweze kuukula ili ukaweza kushinda jangwa. Lakini shaitani na ujanja wake anakupamba, anakupiga, unakuwa kukupumbaza kidogo kidogo hivi. Mtoto anakuja anacheza mbele yako, ukaanjĩrĩria gũgathakia, watu wanaanza kutoka, ukarora na kĩrinda kĩa rangi ĩrĩkũ. Yaani na ni neno linahubiriwa, mkate unakuta haukuli. Ambie huyo mwingine soma neno. Mwambie kula neno katika jina la Yesu. Point number 2, prayer. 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 Unaombaga mara ngapi? Uliomba mwisho lini? Unajua hata ni mnanishangaza na nimesema tena. Unakuta ya kwamba mtu alikagia mahoya na ihenya agĩthiĩ kũ? Unamaliza maombi mbio mbio ukienda wapi? Yaani unakuta amekatiriwa ikailio Ngai. Prayer, another secret. Another thing, usitoke kwa God. Usitoke nje. Na nakwambia hata watu wakikuongelelea vibaya, usitoke. You will be the most guy. Kwendete kuhũthĩra kiugo kĩritũ Ngai. But let me use it. You will be the most stupid person kutoka mahala ambapo msaada wako unapopatikana. No korirwo wĩ mũno Ngai, Ngai, njiguĩra tha Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩrangũtha. Hili neno linanigonga. Ya kwamba mahala ambapo msaada ulipo. Imagine shaitani anakufanya uondoke. Watu wakikunena, kwani nasomwa hapa? Juzi wakati wa maandamano nimetoa hiyo mahala pengine. Nilienda pale na nilishinda hapa wakati wa maandamano tukiwa na several watu kadhaa, kwa sababu lazima tungelinda mali. Mali moja yetu ni hii dini, na unajua iko town, so lazima nilikaa hapa. Kulikuwa na watoto shuleni, tukasema waondoke, tukabaki hapa. Sasa hawa vijana wanapokimbishwa ni wapi wanaweza ingia kwa urahisi? Si ni kwa church. Sasa tulikaa huku ya kwamba wakikimbizwa tunakaa kwa gate, funga gate, wakikuja kuingia hakuna kuingia, toroka. Negua si wakikimbia waanze kurukaruka huku, askari si wataona huku ndio wameingia. Hii ni atia. Pana, toka enda huko, kimbia. Maji nako udie kuo. So nikatoka nikaenda pale na kukakuwa na watu wengi sana kwa barabara, maandamano, what not. Msichana mmoja akakuwa hapo karibu na mimi, askari wamepita tu na watu wanaongea, lakini umati mkubwa sana. Anachukua mawe anataka kugonga askari kwa nyuma. Nikamwambia jaribu kurusha hiyo mawe. Jaribu weka hiyo mawe chini. Wacha nikwambie msichana, wacha aanze kunitukana. Akanitukana akasema gĩkĩ nĩ kĩao, huyu ni wao, huyu ametumwa atuuze. Wakati huo nimevaa tracksuit, nimevaa sport shoe, Na kangepa nimeinamisha namna hii. Sasa nimekaa. Ananitukana, akakuja, akaenda, akanitukana yote, yote, akaniita mpaka malaya, akaniita, akaniita. Sasa wakati ambapo ananiita mimi na smile tu. Na ni kweli alipoona hakuna mtu ambaye anamsupport kwa sababu ni hapa tu. Si anaambia hao majamaa wanakaanga hapo. Sasa hawa wananijua. Kwa hivyo nimesimama hapo, hawa wananijua. Kwa hivyo hata akinitukana akisema huyu ni wao, si wanajua huyu si wao. Huyu tunamjua. So mimi nimenyamaza tu. Halafu akaona ai, hakuna mtu ananiunga mkono. Akaendelea, akaenda na shughuli zake, akasonga. Hiyo yote aliyonitusi, isipokuwa ni venye nimewaambia, mungejua niliitwa malaya. Na wewe ukiitwa na mtu, kwa nini ukose kufika kanisani? Ni kanitha ndigacoka aranjĩtire malaya. No, imejiandika hapa ati kila mtu arathiĩ agĩgwĩtaga malaya. Wewe kaa kwa Mungu. Rujiri ũcio ũngĩkindĩria gũkũ. Hapa ndipo uponyaji ulipo. Hapa ndipo utakapopona. Hapa ndipo dosi yako iliko. Agocwo Mwathani. Hata kama hakusalimii, kaa hapa. Atukuzwe Bwana Yesu. Kubali kukaa kwa Mungu. Halo. Sasa uliza wewe mwingine, leo mbona kuri wewe? Sasa unaenda wapi? Hapa ndipo tunapopona. Hapa ndipo tunapoinuliwa. Hapa ndipo baraka yangu iliko. Hapa ndipo, hapa ndipo na siku ingine. Agocwo Mwathani. Ambia huyo mwingine ndukaume kwa Ngai. Mabiũ ona akurora ũru. Wakati mwingine ninajitaza. Ukiniangalia vibaya sina shida na wewe, macho ni yako. Ukisikia utaangaliza juu ndororire. Ukisikia ni baada ya chini, sina shida. Kwa Mungu sitoki.